E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo bado ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana tuko na Haji Manara. Haji Manara bwana ameweza kuja hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameafunguka vitu vingi kwamba bwana Juma Lokole anasema Zailisa pamoja na Haji Manara wapo kwenye mahusiano for 2 weeks now, yani wapo kwenye mahusiano kwa wiki mbili sasa. Lakini pia Juma Lokole akasema kwamba Zailisa ametafutwa na Haji Manara ili aweze kuziba nafasi ya Rushaynah kwa sababu Haji Manara alikuwa haja move on kwa Rushaynah. Kwa hiyo Zailisa akatafutwa na Haji Manara ili azibe pengo la Rushaynah. Haji Manara alikuwa anatafuta mwanamke mwenye matashtiti, mwanamke ambaye anajua kucheza na mitandao, mwanamke ambaye ana mapepe, mwanamke ambaye yuko hivi, yuko moto muda wote. So akawa amempata Zailisa. Na Juma Lokole anasema kwamba alifatwa na Haji Manara na Haji Manara akawa amedai kwamba Juma Lokole amsaidie kumpata Zailisa, na Juma Lokole anadai kwamba Haji Manara aliniahidi kwamba bwana Zailisa sitaki nimchezee, nataka nimuoe kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo Juma Lokole anasema basi akaanza kutafuta nafasi ya kuweza kumkutanisha Zailisa pamoja na Haji Manara, na mwisho wa siku ndo hivyo, na anasema mahusiano yana 2 weeks mpaka sasa. So Rushaynah atasahaulika kwa sababu Zailisa amepatwa na Haji Manara. Unaona bwana.
Kwa sababu nikwambie, exclusive kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye kaka Haji alinifuata na kuniambia kwamba Juma, mi nampenda huyu binti, nampenda, simtamani, nampenda. Na unajua sasa hivi natakiwa nioe Ramadhani mwakani inshallah, niwe na mwenzangu ndani, tunabadilishana mawazo, tunapanga maisha.
So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole bwana amedai kwamba Haji Manara alifanya kitu kama hicho. So baada ya Juma Lokole sasa kuja na kufunguka hivyo kwamba bwana Haji Manara alikuwa anatafuta mwanamke wa kuziba nafasi ya Rushaynah, na Juma Lokole anasema kwa Zai kweli Haji Manara amepata. Haji Manara bwana amejitokeza hapa kwa Juma Lokole na kuja kumjibu Juma Lokole na kumwambia kwamba da, ila wewe jamaa nikikuona peponi mimi natoka. Ila wewe jamaa siku nikikuona peponi mimi natoka. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba hapa kwa Haji Manara baada ya kumwambia hivyo Juma Lokole, huyu akaja akasema kwamba kula nyama bro, mtoto mzuri huyo. Anasema unamwachaje? Kwa sababu kwamba buga huyu Juma Lokole atumfanye nini? Maana mwamba mpana sana huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba usitoke kaka, wewe muongezee kuni. Anasema ila kiukweli imependezana sana na Zailisa bro. So hapa watu wanamwambia Haji Manara kwamba Haji Manara amependezana sana na Zailisa. Na Juma Lokole anakuambia kwamba Zailisa ni mwanamke ambaye muda wote akijisikia kufanya mapenzi, haijalishi mko barabarani, mko jikoni, mko bafuni, mko chooni, mko wapi, anafanya mapenzi. Na anasema kwamba labda hata kama mkiwa barabarani anakuambia bwana, paki gari, nataka haki yangu hapa hapa. Kwa hiyo ni mwanamke wa hivyo. Unaona bwana, ni mwanamke wa hivyo, muda wote anaojisikia kufanya mapenzi basi ni anafanya mapenzi muda huo huo. Kwa Haji Manara pia anatafuta mwanamke wa hivyo ambaye muda wote saa yote yuko hivi, yuko moto. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Haji Manara sema lolote kaka. Anasema kwamba katika hili eti ni kweli huduma ya Zai umeipenda kuliko ya Rushaynah. Yakaja akasema ya Zai ni tamu bwana. Huyu akaja akasema usiniambie. Yakaja akasema we acha tu, Dulla Makabila alifaidi sana. Kasa kwamba hii makubwa sana haya. By the way, Dulla Makabila hivi na Zailisa ndo aliyempiga chini Dulla Makabila nadhani, kwa sababu Zailisa aliweza kusema hilo mwenyewe kwamba bwana alimuacha Dulla Makabila na muda wowote saa yoyote pia akitaka ndoa anapata tena ndoa, na akadai pia yuko katika mahusiano na mtu. Kwa hiyo inawezekana ni Haji Manara huyu ambaye Zailisa alisema yupo katika mahusiano naye.
Akaja akasema Juma Lokole utakuja kushushiwa busha, sio kwa nchi hii aise, shauri yako. Akaja akasema pia kwamba yani wewe kila mtu mshikaji wako tu. Akaja akasema pia kwamba Juma Lokole mwache mdogo wangu bwana, enjoy. Kwa sababu kwamba umbea ni afya jamani. By the way tumsikilize Juma Lokole alichokisema hapa. Alisema hivi kwenye hii alisema hivi.
Mpaka sasa hivi labda Dula anamnyemelea Rushaynah, na Rushaynah mshikaji wangu. Kwa hiyo Rushaynah sasa hivi yupo Dubai, yupo kwa sponsor wake, anakula maisha. Ni Zai anaga masihara kwenye fursa. Zai kaona kwa Haji Manara kuna fursa. Na sasa hivi wana takriban wiki mbili maneno yao yamekuwa mapana.
Kumbe
Zai ni kiboko ya Rushaynah. Kaka Haji unajua alikuwa na stress za Rushaynah ile kwa move sana kwa sababu hakumpata mwanamke ambaye anaendana na Rushaynah. Kaka Haji anapenda wanawake ambao wana matashtiti, wanavaa vizuri, wana heka heka, wale wanawake ambao wana muonekano.
Sharti mweupe.
Sasa Zai kampata, Rushaynah akasaulika. Kuchukua kusomesha, simamisha gari hapa tuendelee kwanza na shughuli nyingine za kijamii. Sasa shida zake bwana, simamisha gari kwanza kidogo hapa. Tuendelee na shughuli za kijamii, tuwasalimie wananchi. Sio shida zake Zai.
So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole aliweza kuzungumza. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba eti simamisha gari tusalimie wananchi. Akaja akasema du, mji una mambo huu. Akaja akasema wewe Juma Lokole hujakoma tu kwa Jacqueline Wolper. Kwa sababu kwamba Juma Lokole huo mdomo wako utakuja kupigwa kofi na mtu hujui tu. Akaja akasema wewe wamebadilishana hao, sio mbaya. Rushaynah na Dula, Manara na Zai hadi raha. Akaja akasema kwamba kuku wa hedi anakupaka shombo. Haya bwana.